Hello rafiki, leo nataka tukumbushane kitu kimoja au tufahamishane kitu kimoja tunapokuwa tunatengeneza biti zetu kwa kutumia programu ya FL Studio. Kuna wakati unaweza ukawa unatengeneza biti lakini ile biti ikawa inatoka na sauti ya mikwaruzo au mikoromo. Sasa kuna namna ya jinsi kuweza kusolve ili kuona kwamba biti yako haitoki na mikwaruzo. Ninachomaanisha ni kwamba unaweza ukatengeneza biti yako ikiwa ndani ya FL Studio. Kabla hujai-export, ukiwa na play ikiwa ndani ya FL Studio inatoka na sauti ya mikoromo au mikwaruzo. Mikwaruzo ni sauti zenye makelele. Hii ifuatayo ni jinsi ya kusolve hilo tatizo. Kwa hiyo fuatana pamoja na mimi moja kwa moja. Ukiwa umeshafungua FL Studio yako, hii ni FL Studio 12. Hatua nitakazofanya hapa ni sawasawa na mtu anayetumia FL Studio 10. Kwa hiyo moja kwa moja utakuja kwenye option hapa, utakuja kwenye option, utakliki, utakuja kwenye audio settings, sawa. Baada ya hapo utakuja kuangalia kwenye hapa device. Kama umekuta imeandikwa primary sound driver, nenda click hapa change, ipeleke iende kwenye ASIO for all V2 au FL Studio ASIO. Kwa hiyo ukichagua ASIO for all au FL Studio ASIO, tayari itakusaidia wewe utakapokuwa unasikiliza biti zako ikiwa ndani ya program ya FL itakuwa haina makelele. Lakini ukiacha primary sound driver mara nyingi ndio inakuwa na makelele. Kwa hiyo utachange kutoka kwenye primary sound driver kwenda kwenye FL Studio ASIO au ASIO for all. Kwa hiyo mimi nachagua FL Studio ASIO. Baada ya hapo itakuwa umesha solve tatizo lako. Lakini pia niongeze kitu kingine ni kwamba kabla huja change hii kwenda kwenye FL Studio ASIO, naomba click tena. Ukikuta ikiwa kama primary sound driver, tafuta sehemu hii imeandikwa buffer length, lakini wakati huo kwenye device ikiwa kama primary sound driver. Kwa hiyo thibitisha ipo kama primary sound driver, alafu then angalia kwenye buffer length iko 93 ms, rudisha ifike mpaka 40. Una drag ifike mpaka 40. Baada ya hapo sasa unaruhusiwa kuchange kutoka primary sound driver kwenda FL Studio ASIO. Hapo itakuwa na set na hapo utakuwa unaikata. Niongeza, kwa nini nilichange ile buffer length kuwa mpaka 40? Ni kwa sababu ikizidi 40 utakapokuwa unapiga mziki wako kwa kutumia keyboard ambayo ni ya kompyuta, utakuta sauti inachelewa kurespond. Sijui kama utakuwa umenielewa vizuri hapo. Ninachomaanisha kwamba ukiwa kwenye buffer length ambayo ni zaidi ya 40, hii ni 40, lakini ukiwa na zaidi ya 40, maana yake ni kwamba una uwezo wa kugusa button za kompyuta yako alafu sauti au mlio wa hiyo button uliyogusa ukachelewa kusikika. Kwa hiyo ndio maana nimesema ni vema shusha mpaka ifike 40, hiyo itakusaidia. Kwa hiyo hapa nimekupa mambo mawili kwa pamoja. Shusha buffer length ili utakapokuwa unatumia keyboard yako ya kompyuta isiwe inachelewa kurespond. Lakini faida ya pili ni kwamba ondoa primary sound driver, nenda kwenye FL Studio ASIO. Baada ya hapo utakuwa unakata hapo juu. Asante sana, nilikuwa napenda nikufahamishe hiki kitu kwa leo. Uwe na wakati mzuri.